Yaani msipende kuingia hata kama mmeshazoea, msipende kuingia vijijini moja kwa moja. Mnaweza mkapata changamoto, si ndio? Kasai ni kwamba sasa hivi niko ni kijiji chako, nitakuwa wiki moja nafanya kazi moja mbili tatu. Ili hata kiulizwa anasema kweli nafahamu kuna watu wafanya kazi kule. Nakumbuka kuna historia moja watu waliingia kijiji gani sio fulani huko. Wakachoma moto, angalia wakachoma moto. Bali zuri wakakimbia, gari kakamatwa kachomwa. Kulikuwa kuna tukio pale kijijini limetokea. Wakaisia ndo wao. Kisha walienda wakupita kwa mtendaji wa kijiji wala mwenyekiti wa kijiji pale. Kwa hiyo ni vizuri mfuate hizo channel za serikali ili muwe salama kwenye kazi zenu. Lakini unless umepata changamoto, simu zangu mnazifahamu, mkurugenzi nani, pigeni simu tuweze kuwasaidia ili mfikie malengo ambayo tunataka kufikia. Lakini najua asasi hizi kuna ambazo zinadili na vikundi moja kwa moja, si ndio? Sawa. Sasa zile ambazo zinadili na vikundi, sasa vikundi vya kuweka na kukopa, si ndio? Hakikisheni wanajisajili. Sawa? Wanasajiliwa. Sheria inasema kikundi ambacho kinafanya kazi ya kuweka na kukopa kama hakijasajiliwa, maana kinakiuka sheria za nchi. Vinatakiwa visajiliwe vikundi vyote kwenye mfumo. Na kusajiliwa ni bure. Kwa hiyo hata kama unadili na vikundi, cha kwanza waulize mmesajiliwa? Si ndio? Ili vitambulike kisheria. Sawa? Najua kwamba tumesajili ule usajili wa kawaida, vikundi vyote vya kifedha. Sawa? Vinafanya kuweka na vikoba vinatakiwa visajiliwe. Sawa? Kwa sababu majukumu hayo mkurugenzi amekaimishwa kupitia Benki Kuu. Ndio ana wajibu wa kusajili vikundi vyote vya kifedha ili viwe rasmi. Na watu wanapotosha. Hatuna maana kusajili kwa ajili ya kuja kuvitoa kodi. Vinasajiliwa kwa maana kwanza vifahamike kisheria. Sawa, kwao pia ni security. Lakini pia kuna watu pia wanaweza kutumia vikundi kupitisha pesa chafu kule. Sio maana yake kutakatisha fedha, tunafahamu hivyo. Kwa sasa serikali iko macho kwa sababu kila kitu kinakaa kwa utaratibu mzuri na jamii asije kaingiziwa akapata changamoto ya kupitisha pesa chafu, mwisho wa siku akaingia kwenye tatizo kubwa.